Nashukuru mimi hapa kufika hapa kwenye nyumba yangu mimi, na naishukuru serikali yetu vile vile mpaka kupata haki yangu ya nyumba hii. Wanawake leo tumedhulumiwa na watoto wetu, wametutesa, wanatutupa, wanatuambia tutakuendesha mahakamani mpaka ufie mahakamani. Hawa watoto niliowazaa mwenyewe tumboni mwangu jamani. Na
Hii ilikuwa kwa muda gani?
mwaka 2004 mpaka leo, jua langu mvua yangu, nahangaika peke yangu. Sina mtu binadamu yote. Hawa watoto wote nimezaa watoto 10 na huyu baba mi. Wawili nimewazika, mmoja tu ndio yuko na mie hapa.
Ulikuwa una maduka mangapi na nyumba ya kuishi?
Nyumba sina mwanangu ya kukaa, nilikuwa mimi. Ndio kwanza sasa hivi ndio naipata hii nyumba. Nilikuwa naruka kama ndege. Kila mti ninatua mimi ninakaa hapo ndani.
Hukumu yako imetoka lini?
Imetoka Jumatatu tarehe 2 imetoka. Hii hapa mahakama imenipa haki yangu, hii hapa imenitetea. Naishukuru mahakama ya Tanzania kunitetea haki yangu mimi.
Uliishi kwa muda gani na mume wako?
Hapa nimeishi toka mtoto mdogo, mimi nimezaliwa hapa mpaka nimekuwa, mpaka kaja kuniozesha toka wakati wa Kiingereza mwanangu. Tumeolewa wakati wa Kiingereza hapa, bado hakuna uhuru wala hakuna binadamu. Ya mume
Nyumba ni ya mume wako.
wangu niloishi naye toka mtoto wa miaka 12 mpaka leo niko 72.
Okay, sawa. Kwa hiyo maana yake.
Watoto wako walikuwa wanasemaje wakati wanaichukua nyumba?
Wananiambia we sio mwenye nyumba, sisi ndio wenye nyumba.
Aya, sasa hukumu imetoka, unawaambiaje? Umewasamehe au bado?
Sijawasamehe bado kabisa, siwasamehe mpaka tutaponda kwa Mungu. Siwasamehe hata kidogo. Niloteseka miaka 25, wanapokea makodi ya nyumba wanakula wao, mimi hata nikumbuki kama kuna mama aliwazaa tumboni mwake miezi 9.
Kama Mungu amesaidia na wewe si ungewasamehe tu mama?
Siwasamehe hata kidogo mwanangu, tena wala usinambie, maana utanitia machungu sana mimi. Alafu
Naona
utanitia machungu mimi, nimeteseka sana mie,
ma acha
Pole.
teseka sana. Wanataka kuniua mimi, wananiambia tutakumaliza katika kesi hii sisi.
amekwisha. Ni mkubwa kwa hapa Tanzania, na kaka zangu wawili walikuwa Saudia, hao ndio waliofanya njama. Mmoja alizuia pasipoti ya mama kwa muda wa miaka 25 kule Saudia. Namshukuru Dr. Silaa, naishukuru mahakama kwa kutenda haki mpaka tulipofikia sasa hivi. Mama yangu kapata haki yake na nitaweza kuishi naye hata katika nyumba ile alochuma na baba.
Changamoto iliyopo ni kwamba kulikuwa hakuna wosia, na kama hakuna wosia ni vigumu sana sasa kuanza ule mivutano, yani familia kuafikiana nani anachukua nini na kila mtu aridhiki. Sasa katika hali kama hii, huyu mama tena ndani ya siku 16 za kupinga ukatili, hii ni sehemu ya ukatili wa kijinsia wa hali ya juu sana pale mtu anapofiwa na mume wake, lakini hata watoto wa kumzaa wenyewe ndio wanakuja kumnyima haki yake ya kurithi mali ambazo ni za mume wake. Kwa hiyo ni eneo ambalo tumeshakuwa na changamoto muda mrefu, na kila tukiongea na serikali huwa tunawaambia kuna namna ya kurudi nyuma kuangalia sheria zetu za mirathi.